Wadau na watafiti mbalimbali wameelekeza juhudi zao katika kaunti ya Lamu kwenye harakati za kufanya utafiti na kuhamasisha wakazi kuhusiana na umuhimu wa kuhifadhi mikoko.
Mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Ufaransa ya masuala ya utafiti wa maendeleo IRAD, Daktari David Williamson amesema amechagua kaunti ya Lamu kutokana na idadi kubwa ya mikoko inayopatikana kwenye kaunti hiyo, kukadiriwa kuwa na zaidi ya elfu ama ekari 90,000 za mikoko.
Aidha, hamasisho limetolewa kwa wakazi kuendelea kulinda mikoko na kuhakikisha hawachoki kuipanda wanapoikata ili kuhifadhi mazingira kwa jumla.
Kila Ijumaa huwa ni siku ya mapumziko kwa wavuvi kisiwani Amu, wakijiandaa kuhudhuria swala ya Ijumaa baadaye majira ya saa 7. Lakini hii leo Mzee Salim Mohamed ameamua kuamka kutengeneza nyavu yake kabla ya kuingilia shughuli nyingine. Akisaidiwa na Mohamed Shali, wawili hawa wanawakilisha vizazi viwili tofauti, lakini kwa pamoja wanakodolewa macho na hatari ya kuathirika kwa shughuli zao za uvuvi endapo mikoko ambayo huchangia pakubwa uzalishaji wa samaki haitaendelea kuhifadhiwa ipasavyo katika kaunti hii ya Lamu.
Kuna klabu wale kaa ndio wanaishi kwenye mikoko. Zamani samaki walikuwa wengi, sasa hakuna samaki.
Kauli zinazoungwa mkono na wavuvi wengine hapa.
Tunaomba kama wavuvi wa Amu ipate nafasi mikoko imee, kwa sababu wanyama wapate kurudi. Sasa hivi mimi nikikuvunjia nyumba yako, huwezi kukaa kwa nyumba, itakuwa ni wasiwasi, ende huku ende huku.
Wale kaa nao pata nyumba kwenda kujifita, lakini kama mikoko imekatwa ovyo, huwa hakuna maendeleo hapo, kwa kuharibu.
Ni wasiwasi huu ambao umechangia wadau kutoka humu nchini na mataifa mengine yakiwemo Indonesia, Ufaransa, Mexico na India kukongamana hapa kubadilishana mawazo ya njia bora za kuhifadhi mikoko, shirika la kuhifadhi misitu nchini likiwa katika mstari wa mbele.
Mikoko inashikilia ufuo wa bahari ili hii bahari isiendelee kupanda ikiongezeka ikienda kwa mashamba za wananchi ama ikielekea kule bara. Mikoko inatumika kufanya mitigation ya mabadiliko ya hali ya anga, kupunguza yale makali. Mikoko inafanya hiyo carbon sequestration kwa kiwango cha juu sana kushinda miti ya kawaida. Na pia
So this project is funded by the French cooperation, so by the French government. It's in order to improve the management of mangrove along the coast. The amount of money is 877,000 euro, about milioni tisini, and it is over 2 years.
Kutoka jadi, asilimia kubwa mno ya uchumi wa Lamu inaonekana kutegemea mikoko kuanzia kwenye utalii, uvuvi, ujenzi, utengenezaji fanicha na mengineyo.
Sio kwamba watu wote kata mikoko, watu fulani kata mikoko.
Sisi wakazi wa Lamu, tena hususan kina mama, mambo yetu yote sisi tegemeo letu ni mikoko.
Na huku miche kadhaa ya mikoko ikipandwa katika kisiwa cha Manda wakati wa kongamano hilo, ni matumaini ya watafiti hawa kwamba hatua ya kwanza itakuwa kutambua changamoto za kuhifadhi mikoko na kupata suluhu yake, na uwepo wa eneo maalum linaloweza kuhifadhiwa kwa minajili ya kufanya tafiti mbalimbali.
Tunaendelea kushirikiana na vile vitengo vya utafiti ili kufanya utafiti zaidi kupata njia mwafaka za kukabiliana na haya mabadiliko, ili wakitupatia yale mambo wamependekeza ndio tunayazingatia ili kuendelea kuhifadhi mikoko.
Aidha, hamasisho kwa wakazi likitiliwa mkazo, ikizingatiwa kwamba wanachangia pakubwa uhifadhi wa mikoko na kupokeza ujuzi kwa vizazi vijavyo na mbinu za kuhifadhi mmea huo unaoenziwa mno na wakazi wa hapa. Wavuvi nao wakitumai kuimarika kwa shughuli zao kutokana na uhifadhi wa mikoko baharini licha ya mabadiliko ya anga yanayokithiri ulimwenguni. Sehemu hii ni mojawapo ya maeneo ambayo yalikuwa yameathirika zaidi kutokana na ukataji wa mikoko kufuatia biashara ya kutengeneza chokaa, lakini ni kutokana na juhudi za wadau kama waliofika hapa ambazo zimehakikisha kwamba uhifadhi wa mikoko umeimarishwa katika kisiwa cha Manda na kaunti nzima ya Lamu. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka Lamu, mimi ni Mwanahamisi Hamadi.